Katika story iliyopita nimekuelezea kuhusiana na leo nchini Kenya wanasherehekea Mashujaa Day ama siku ya mashujaa, siku kuu. Kwa hiyo kuna mapumziko. Good news ni kwamba Rais Uhuru Kenyatta ametangaza kuondoa katazo la kurudi nyumbani na kutoka, ambapo ilikuwa ni kuanzia saa 4 unatakiwa umeshakuwa nyumbani usiku, alafu kutoka ni kuanzia saa 11 alfajiri, yani kuanzia saa 4 hadi saa 10 inatakiwa uwe ndani ya nyumba. Sasa hiyo imeondolewa na Wakenya wanaendelea na maisha kama kawaida. Hii hapa ni video ambayo ameweka Khaligraph kusherehekea kuondolewa kwa curfew.
Hakuna curfew imeisha.
Baby mama wa Khaligraph, rapper Cashy, ambaye amezaa na Khaligraph mtoto wa kiume, ameandika dongo hili kumwendea rapa huyo ambaye inaonekana kwamba amekuwa hatoi pesa za matumizi kwa mwanaye kutokana na hali ilivyokuwa, kwamba Wakenya wengi, wasanii wengi walikuwa hawazalishi, hawaingizi pesa kutokana na janga la virusi vya corona. Ameandika, "I'm actually happy the curfew has been lifted because artists can go back to earning from night gigs." Kwamba ninafurahi kwa kweli curfew imeondolewa kwa sababu wasanii wanaweza kurejea katika kupata pesa kutokana na show za usiku. In fact, help me pray for an overflow of events so that your favorite rapper will have zero reason to claim he can't afford. Akaweka mabano, child maintenance. It's been so hard bana. Kwamba tena niombee ili kuwe kuna events nyingi sana ili rapa wenu mpendaye asiwe na sababu yoyote ya kudai kwamba hawezi kuharamikia matunzo ya mtoto. Imekuwa ni ngumu sana. Unaona, kwa hiyo ili ni dongo kwa Khaligraph ambaye amemwelezea kama your favorite rapper, kwa sababu ndio hivyo, kutokana na kutokuwa na show nyingi amekuwa hatoi pesa matumizi ya mtoto wao. Akaja kuweka mwisho hapa, hii anasema ni reaction baada ya ule ujumbe aliotoa. Anasema, "You guys have sent me so many encouraging and funny messages in the last hour. I didn't expect it. Yes, this period has been hard, especially after losing my dad. I try to keep my spirit and sense of humor, and I'm forever grateful for your support." So anaeleza kwamba mashabiki wake wamempa moyo kwa kumtumia jumbe zinazofurahisha katika saa moja aliyoweka baada ya kuweka ile dongo kwa Khaligraph. Na anakiri kweli mambo alikuwa magumu sana, hasa kwa sababu kampoteza babake. Ajitahidi kupata mzuka na kuchekesha kidogo, na vile vile anafurahi sana ama anashukuru kwa support kutoka kwa mashabiki hao. Ujumbe ameuandika kiutani, lakini umemfikia Khaligraph. Kwa hiyo bila shaka Khali akianza kupata show basi atapata pesa kumhudumia mtoto wake, kwa sababu Khali ana familia pia, ambapo ana watoto wengine wawili. Focus kubwa bila shaka ni kwa familia yake ya kwanza, lakini kwa mtoto wake na Cashy Karimi mambo yalikuwa kidogo hayaendi sawa, na Karimi kamkumbusha kwamba mumuombeeni rapa wenu mumpendaye ili aweze kupata show nyingi, aweze kuihudumia familia ama kumhudumia mtoto wake. Mtazamo wako ni upi? Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.